Ni jioni nyingine ambapo MCL Digital inakukaribisha katika MCL Matukio inayokupatia muhtasari wa habari muhimu zilizojiri leo Alhamisi ya Septemba 21 mwaka 2017. Ninayekuletea matukio haya, jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Jaji Mkuu wa Tanzania Ibrahim Juma amesema Mahakama ya Tanzania ni muhimili wa nchi unaofanya kazi zake kwa uwazi zaidi ikilinganishwa na mihimili mingine. Amesema hayo leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika mahakama ya rufani jijini Dar es Salaam.
Na kwa bahati nzuri kazi zetu kati ya muhimili ambao unafanya kazi zake kwa uwazi zaidi ni mahakama. Mahakama, kesi zetu mnaingia, mshahidi ukitaka kusoma ushahidi uliowekwa unaweza kuomba ukaenda kusoma majalada ukaangalia. Hakimu akikosea unakata rufaa, jalada linaweza kuitwa likafanyiwa marejeo. Kwa hiyo shughuli zetu ni za uwazi zaidi kuliko mihimili mingine. Kwa hiyo kwa hilo sisi tunajiona huru kabisa. Changamoto ni perception, watu wanavyodhania nje. Kwa mfano, kunaweza kutokea vitendo fulani ambavyo pengine vinafanyika nje ya mahakama, alafu watategemea jaji mkuu aidha atoe tamko, kitu ambacho hawezi kukitolea tamko, au aingilie. Kuna utaratibu wa sisi kuingilia mambo.
Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI leo imefanya upasuaji wa kihistoria kwa mtoto mdogo baada ya kumwekea valvu za moyo za bandia. Teknolojia hiyo ambayo ni nadra Afrika Mashariki na Kati imefanyika chini ya jopo la madaktari kutoka taasisi ya moyo BLK nchini India na JKCI ikiwa ni sehemu ya mafunzo kwa vitendo. Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya upasuaji huo, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Peter Kisenge amesema kwa msaada wa wataalamu kutoka taasisi hiyo wamefanikiwa kukamilisha upasuaji huo.
Katika haya matibabu ya moyo, hasa hizi operation walizozifanya za watoto pamoja na huyo mgonjwa mmoja ambaye amewekewa valvu mbili, gharama ya upasuaji wa valvu mbili ni kwa hela ya Tanzania ni karibu milioni 14. Lakini yule mgonjwa angeenda India ili apate haya matibabu, gharama nzima ingefika karibu milioni 30. Kwa hiyo utaona kwamba ni hela nyingi ambayo serikali itaendelea kuokoa, kwa sababu kutokana na kufanya hii kubadilisha hizi valvu hapa, wataalamu wetu wamepata ujuzi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angela Kairuki amezitaka taasisi nunuzi kutosita kutoa taarifa kwa taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU endapo ataona kuna utata katika mchakato mzima wa manunuzi kutokana na kukiukwa kwa taratibu. Kairuki amesema hayo leo wakati akifungua warsha ya uwazi wa taasisi nunuzi iliyoandaliwa na mkakati wa uwazi na uwajibikaji katika ujenzi wa Tanzania COSTI.
Mnaona mwelekeo sasa hivi wa serikali unavyokwenda. Utakaposhinikizwa kufanya kitu ambacho unaona kiko nje ya taratibu, utakapoona haya, usipoweka mambo katika maandishi, usipokuwa strong, ukafuata misingi ya sheria, kanuni na taratibu, mwisho wa siku atakayeingia kwenye matatizo mengi. Kwa pamoja ndugu zangu, kwa sababu wewe hukuweza kushauri vizuri, lakini dawa yoyote ni kuweka katika maandishi. Ili kama nao unashinikizwa, basi ashinikize kwa maandishi. Hiyo itakuwa ni salama yako, na mimi naamini utakapoweka misingi yako vizuri na uchambuzi wa kina na weledi, naamini swala hilo litaishia hapo.
Na katika michezo, mashabiki wa Simba jijini Mwanza wameonyesha shauku ya kuiona mechi ya Simba na Mbao FC kwenye mchezo wa ligi kuu uliofanyika leo kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mashabiki walikuwa wanagombania kuingia uwanjani huku wengi wao wakishangilia jina la Okwi kuonyesha kuwa ndiye mchezaji wanayemhusudu zaidi kwenye kikosi hicho cha Msimbazi. Ulinzi uliimarishwa uwanjani hapo ili kuhakikisha mchezo huo unafanyika kwa amani na utulivu. Kwa leo tuishie hapo, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi basi usikose nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kwenye tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii kuna habari hizi kwa undani zaidi. Asante na jioni njema.